Odi. Odi.
Karibu.
Naam. Habari za saizi?
Salama.
Naitwa Kago na kuona umekula upepo sanjari na upepo wa bahari. Je, miti inapepea vizuri dadangu?
Haya hapa vizuri sana.
Naona una chat, umeshiba?
Nimeshiba.
Naam. Nakuja hapa mbele zako natokea Hisia Zero Production na vyombo vya udongo vyenye uimara kabisa madhubuti. Uimara huu vyombo vya udongo unaweza ukazilika kwamba kama ifuatavyo. Havivunjiki kabisa. Umeona? Uimara. Kwa sababu hivi unaenda kunywa chai, unaenda kunywa juice, unaenda kunywa mikopo yote unaweza kuisahau kwenye kutumia hivi vyombo. Si unaelewa? Uimara wa glasi hii unaweza kuzilisha. Hata ukiipiga glasi kama hii, ukiivunja kama hivi, haivunjiki.
Idondoshe sasa hiyo. Nataka dondoshe hiyo.
Hii sawa sawa na hii. Nikiangusha hii sawa sawa nimeangusha hii dada. Si unaelewa? Yani hii ni pacha yake.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kaiona bei zetu nzuri, kushika naruhusiwa.
Wala hazivunjiki, nipe na hiyo basi dondoshe.
Haivunjiki. Hizi zinachubuka. Kwa sababu hizi michubuko yake, uangushaji kwake na ujua mimi.
Ah.
Ukiangusha unaweza ikachubuka.
Lakini watoto wakishika kidondosha nini hamna shida.
Haina shida. Haina shida.
Sasa bei gani?
Hii inaenda bei nzuri kabisa 15 moja. Kwa sababu unaweza ukaitumia kwenye vitu mbalimbali.
Kama
Ukiweka chai humu haipoi dada.
na tabia kuifunika.
Juice. Yaani unaiacha. Juice maridhawa.
Juisi kwa hiyo kiweka inapata baridi wenyewe nini?
Yenyewe. Unaona? Sasa
Ndio hizi kuna glasi nilisikia zinatoka Uturuki. Au ndio hizi?
hizi ndo pacha zake. Ndo pacha zake.
Oh.
Kwa hiyo tusiongee sana vipi sasa? Lakini nimetoa.
Sasa leo umenikuta vibaya. Kwani unapita tena siku nyingine lini?
Sasa kanipita tena nitakukuta tena dadangu.
Ah, mimi nipo hapa hapa, mimi niko hapa hapa, sina sehemu ya kwenda kusema ukweli kakaangu. Na glasi nimezipenda kutokana na uimara wake kwa sababu glasi unazionesha kabisa.
Ngoja kwanza. Unanunua ununui?
Kununua na nunua. Nisikize sasa kakaangu. Mimi 15,000 kama unaweza utakubali uniekeshe. Kila siku unakuja kutoa kama shilingi 500 500, siku nyingine 1000 mimi nakupa.
Hayo mambo ya muha, hayo mambo ya waha, miso muha, bukubuku. Hayo mambo ya waha.
Mbona akili za kikiha wewe? Wenzako hawa wanakopa na akili nzuri.
Mimi nakopesha tu, wewe mimi naweza kukusaidia tu. Je, unanunua ununui? Kabla sijatestia hapa.
Eh?
Je, inavunjika?
Sikiliza kwanza babangu. Umekuja kwenye nyumba yangu. Sasa sikia. Mimi 15 sina, 13 nipo. Nachukua.
13. 13. Ai lipi dadangu? Si unajua nani udongo huu, udongo unahitaji maji.
Kama hivi basi mimi ndio uwezo wangu ulipoishia hapo. 13 kama hivi basi.
Kwa nini una bei gani? Wewe una bei gani?
Na 12.
12. 12. Bado dadangu. Fanya fanya basi, jua linawaka hili.
Basi sikia, nifanyie 5 5 hizo mbili. Kwa nakupa 10, nipe zote mbili.
Nakwambia maji, udongo huu sio kitopetope, mfinyanzi. Tano kwa ilipi basi nani basi hapo. Ongeza ongeza kidogo.
Babangu mimi nimekwambia hivyo nina shilingi 10,000. Na shilingi 10,000 tu nakumbuka hela umeme. Hapo nikitoa hela umeme leo shilingi 2,000, ubaki 8,000. 8,000 mtoto shule buku.
Ngoma ngoma.
Tufanye kama 6,000.
Sasa ngoja.
6,000 nakupa. Tatizo na nyie mkiambiwa bei pale pale semeni mtoe kwa sababu mimi hapa ndo napewa vocha imeisha.
Ngoja. Huyo nimezunguka sana, nimezunguka sana. Fanya fanya basi, wake watoto mimi ndo waenda shule hapa,
Yake wavochelewa mimi kundo nini kwa sababu majukumu babangu, si ndio watoto nini?
Basi wewe una bei gani?
Na
Sija vikanichachia hivi.
ngoja 2,000 umeme buku mtoto 3,000 kule mama nani mkikoba 3,000.
Basi ngoja kwa tu.
Na kama shilingi 3,500 nakupa 3,500 cash cash nakupa 3,500.
Basi yani ongeza ongeza basi hapo. Sio muda hii. Oh dada, Dada kipindi kabisa una huruma ni.
Basi sikia sikia 2,000 nakupa na chakula cha mchana. Chakula cha mchana juu yangu nakupakulia mimi chakula nimepika.
Chakula gani?
Ugali na mlenda.
Ubwabwa, tufanye ubwabwa bei gani?
Ugali na mlenda nipe nakupa 2,000 ubwabwa na mlenda unakula. Si umesema hujala wewe?
Ongeza ongeza basi hapo kidogo basi tuangalie mazingira.
Basi kia. Fanya kwa buku. Ugali mlenda na dagaa nitakuchukulia dagaa la kukaanga. Maana hela mimi sina. Hiyo hela yako nataka kukulipa nikachukue dagaa, nikuwekee ugali mlenda na dagaa. Fanya buku.
Okay. Uda gani?
Dagaa tupu ndala chumbani kwani?
Misumari. Misumari chukuchuku. Sasa sikia. Na watu tumezunguka sana. Wewe baki navyo tu.
Wewe nipe huo ugali. Ugali upo? Nipe ugali.
Nibaki navyo.
Si ugali. Tunabadilishana kwa ugali.
Hewe kaka, inamaanisha toka asubuhi hujala ama?
Kazi hizi. Wewe nimeviokota tu kwa maisha magumu. Hiyo vya mke wangu hivyo. Ugali unao? Ugali unao?
Kwa hiyo hii promotion hivi vyombo sio vyako.
Si ndio vya promotion nishakushushia.
Na wewe mkeo anakula nini sipokupa hela?
Si counter attack. Chakula. Sasa sikia. Nipe huo ugali basi, chukua hiyo na mboga.
Kwanza mume wangu mwenyewe kazini hajarudi. Hata nikupe ugali ukatafute mboga huko na mkeo.
Sasa sikia dada. Wewe nipe tu simu.
Oya, chukua vyombo vyako kwa sababu ya thamani ya hivi vyombo vyako havifikia hata kidogo hisi.
Nipe tu. Ah, basi. Basi nitakuja kupitia baadaye ugali kuja kula. Wewe kaa navyo tu.
Usilete familia mimi kwa leta.
Nitakuja kula baadaye, kaa navyo mtu gani wewe? Ah.
Jamani, shida hii.